Kwenye Zulia Jekundu ama red carpet wiki hii, basi mchezo mpya wa video huko nchini Kenya walenga kupunguza manyanyaso ya kijinsia. Mwanamitindo kutoka Angola atamba sana kwenye Sao Paulo Fashion Week. Vilevile tutakutana na wasichana wanaojifunza kuwa ma DJ huko nchini Tunisia. Basi hii ni Red Carpet au Zulia Jekundu na jina langu Harrison Kamau kutoka hapa Washington DC. Karibu kupata habari za uhakika kuhusu muziki, fasheni, michezo na mengine mengi ya burudani kutoka pembe zote za dunia. Basi moja kwa moja tuanze wiki hii kwa kutazama habari mbalimbali zinazotamba kwenye fani ya burudani. Wanafasheni wa Kiafrika wamekuwa wakionyesha ubunifu wao katika wiki ya fasheni ya Arise kwenye mgahawa wa kifahari wa Amani ulioko Dubai. Hayo yalifanyika karibu na jengo la Burj Khalifa ambalo ni refu zaidi ulimwenguni, likiwa kama kivutio cha ziada wakati wa hafla hiyo. Mwanamitindo mashuhuri Naomi Campbell alishiriki kwenye maonyesho hayo wakati yakiendana na siku ya kitaifa ya Nigeria kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020.
For me, it's a platform to supporting the young designers.
Kwangu mimi maonyesho ya Dubai Fashion Week yanatoa nafasi ya kuwakuza madesigner chipukizi. Sababu yangu kwa hapa ni kuwasaidia wanafasheni kutoka Afrika. Kando ya kusherehekea maonyesho ya moja kwa moja, tukishirikisha wanamitindo wa zamani pamoja na wale wanaochipukia, tunaunga mkono jukwaa la Nigeria kwenye maonyesho haya.
We are also supporting and Nigerian pavilion at the World Expo.
Baada ya wanamitindo kutembea kwenye jukwaa, mwanamuziki Akon alitumbuiza waliokuwepo kwa ngoma zake kadhaa. Waandalizi wa maonyesho hao walikuwa na nia ya kuimarisha ubunifu wa Kiafrika wakiwemo wale wa Nigeria chini ya kauli mbiu ya Expo 2020, Connecting the Minds and Creating the Future. Nduka Obaigbena ni mwenyekiti wa kundi la wanahabari la Arise.
We want to tell the world.
Tunataka kuonyesha ulimwengu kwamba wakati wa Afrika umefika. Tumekuwa New York, Paris, London na sasa hivi tuko Dubai katika kipindi kizuri cha Dubai World Expo.
And the World Expo is a good time to be here.
Na mcheza filamu mashuhuri wa hapa Marekani Halle Berry alitokwa na machozi wakati wa maadhimisho ya 4 ya kila mwaka ya Critics' Choice Association yanayotambua filamu na vipindi vya televisheni vya watu weusi mjini Los Angeles. Nyota huyo alitunukiwa tuzo ya Career Achievement ambayo alikabidhiwa na Taraji P. Henson.
When I started 30 years ago, there weren't rooms like this.
Wakati nilipoanza kucheza filamu miaka 30 iliyopita, hakukuwa na majukwaa kama haya ambapo ningejihisi kukubalika. Mara nyingi nilihisi upweke. Nilikuwa miongoni mwa watu wachache weusi ndani ya ukumbi wakati nikijitahidi kutafuta nafasi yangu pamoja na dhamani.
I feel accomplished. It's over 30 years later to be standing here as not only a actor, but not a director.
Ava DuVernay kwa upande wake alipokea tuzo ya Melvin Van Peebles Trailblazer kutoka kwa director wa movie Mario Van Peebles mwenyewe. Deon Cole kwa upande wake alitunukiwa ile ya Ensemble kutokana na movie ya The Harder They Fall wakati akionekana kuwa na shida ya kusoma maandishi kwenye teleprompter na kutania kwamba niliwaeleza kwamba siwezi kusoma maandishi haya.
I told them I couldn't see this from the up. I need a bouncy ball on all my words because it's so far.
Basi tukiondoka kwenye muhtasari wa habari zilizotia fora sana, tuelekee nchini Kenya ambapo kampuni moja ya michezo ya video nchini humo imezindua mchezo wa mpira wa futa kwa lengo la kuwapa vijana vitu vya kufanya wakati huu wa janga la corona ili kupunguza visa vya manyanyaso ya kijinsia. Utafiti unaonyesha kwamba takriban asilimia 40 ya wanawake wa Kenya kwa namna moja katika maisha yao watakutana na dhuluma za kijinsia. Hebu tazama mambo yalivyo nchini humo.
Mchezaji Jamila Odhiambo anaitambulisha timu ya mpira wa miguu ya Mathare Youth Sports Association MAISA aina mpya ya mchezo. Mchezo huo mpya wa video kwa jina Footaha ama football unawapeleka wachezaji kutoka kwenye ulimwengu wa kimitandao hadi kwenye ulimwengu wa ukweli ambako wanajipatia pointi kupitia mazoezi pamoja na kujifunza zaidi kuhusu ukatili wa kijinsia.
It's really interesting because in
Ni mchezo wa ajabu ambao wakati ukicheza hata wanaume wanajifunza namna ya kutangamana na wanawake. Wanajifunza namna ya kukabiliana na changamoto zinazoathiri wasichana, na tukiwa wanawake tuko chonjo sasa.
good to go, everybody's okay.
Mkurugenzi wa kampuni ya michezo ya Usiku Games, Jay Shapiro, anasema kwamba wataalamu wa michezo ya video ya Kenya wameshirikiana na mradi wa GIZ ili kuhakikisha kwamba mchezo wa Footaha unatumika kote barani Afrika bila malipo.
So we're trying to combine the fact
Tunajaribu kuunganisha masuala mawili ambayo vijana wanapenda kama mchezo wa football na michezo ya mapenzi ili kujaribu kuwafunza maadili mema ya kijamii, ili kujaribu kupunguza ukatili wa kijinsia.
reduce gender-based violence.
Shirika la haki za binadamu la Equity Now linasema kwamba takriban asilimia 40 ya wanawake nchini Kenya katika maisha yao wanakutana na namna moja au nyingine ya manyanyaso ya kijinsia. Irene Suila kutoka Tume ya Kenya ya Haki za Binadamu anasema kwamba kila mmoja anahitaji kuangazia tatizo hilo.
We need to create champions of
Tunahitaji kukuza wanaharakati wa haki za kijinsia, iwe ni kwa wanaume au wanawake. Tunahitaji pia kubuni nafasi kwa watu ambao wanakabiliwa na umaskini. Suala jingine ni la kuhamasisha jamii kuhusu tatizo la ukatili wa kijinsia.
opportunities. The other thing is also creating awareness around SGBV. People do not know that it is a major problem.
Mtaalamu wa michezo ya video Odhiambo anatumaini kwamba mchezo wa Footaha utahamasisha vijana kuhusu ukatili wa kijinsia wakati wakiweka mawazo yao pamoja na afya zao katika hali ya salama.
Basi tukiondoka nchini Kenya tunaelekea huko Tunisia ambapo tunakutana na Yasmina Gaida ambaye anafundisha wanawake kazi ya UDJ ambayo kwa kawaida inatambulika kama fani ya wanaume kwenye maeneo mengi huko Afrika Kaskazini. Hebu tazama picha hizi.
Huitième, un quart, un demi, 1, 2, 3, 4. يبداو حاضرين des force باش يستعملوا manuellement. ينجم ما يقراش على الغناء الكل، ياخذ دقيقة يعمل قبل ما تسمع على العباد باش تنزل على ال cue تسمعها وحدك. 1 2 3 4 1. Non، ناقصة شوية. 1 3 4 1 2 3 4 1. وكيف كيف digital out ولا contrôleur هما حيد اخرين لأن عندنا ال link. Donc le principe شنو؟ انت تخرج flash line لنا phono، ال phono مثلا لل vinyle. كيف donc انت لهنا tu dois choisir الحاجة اللي برانشيت عليها لهنا، كيما لنا CD line، انت تحط أختي ماستر اللي نخرجوا بها على البافلوات. هنا يعملوا جماعة ال hip hop كي باش يعملوا scratch ولا كي باش يتعداو مثلا tu choisis لهنا USB، عندك الحكاية هذيك تولي غنية plus rapide ولا moins rapide من غير ما تبدا تحسها. Le métier déjà il n'est pas très acquis par les femmes. Donc
UDJ sio taaluma ambayo mara nyingi hufanywa na wanawake. Ninajaribu kuwapa wanawake nafasi ya kuifanya ili kuwaonyesha kuwa inawezekana kwa mwanamke kuwa DJ nchini Tunisia na ulimwenguni kote. Kwa sasa DJing au eneo la mziki wa elektroniki ni la kiume sana, tuseme. Hakuna ma DJ wengi wa kike nchini Tunisia, kwa hivyo sasa kuna fursa.
et généralement, ils te donnent pas trop.
Kwa kawaida wamiliki wa vilabu hawakupi nafasi nyingi sana. Wakati mwingine ni kama kwamba wamiliki wa vilabu vya usiku wanaogopa kidogo kuajiri DJ wa kike kwa sababu anaweza asiweze kuifanya ipasavyo, Kwa sababu ni jambo la kiufundi ambalo ni kama halitengenezwi kwa wasichana.
Alors, être une femme DJ en Tunisie.
Kuwa DJ hapa Tunisia inaogopesha kwa sababu unakwenda nyumbani usiku sana na ni mambo ya wanaume. Familia zote zinaogopa kuwa na wasichana kwenye klabu za usiku. Lakini kwa sababu nafanya ninachopenda, familia yangu inanihamasisha.
Dans les boîtes de nuit, dans les événements, pendant la nuit surtout.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Yote haya ni kupitia Zulia Jekundu au Red Carpet, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Basi wakati tukiwa tungali kwenye masuala ya fasheni, tuelekee moja kwa moja hadi nchini Brazil ambapo mwanafasheni kutoka Angola Braulio Tipia aliweka historia baada ya kufanya catwalk kwenye jukwaa kubwa sana huko Amerika Kusini. Hebu cheki mambo yalivyokuwa huko Brazil.
Braulio Tipia ambaye pia anafahamika kama Mustafa, mwenye umri wa miaka 21 kutoka jimbo la Namibe nchini Angola, ameishi Sao Paulo nchini Brazil kwa miaka miwili. Tipia ameweka historia kama model wa kwanza kutoka Angola kushiriki kwenye maonyesho ya fasheni mjini humo. Model huyo aliyetembea kwenye jukwaa akiwa amevalia mavazi kutoka kwa wanafasheni watano tofauti.
Foi através de um fotógrafo que viu algumas.
Mpiga picha mmoja aliona picha zangu kwenye mitandao ya kijamii, alinitafuta na kisha tukapiga picha zaidi. Mambo yalikwenda vizuri kuanzia hapo, wakati akinishauri kwamba nina uwezekano wa kuwa mwanamitindo mzuri.
Tangu wakati huo, Braulio amekuwa kwenye majarida ya fasheni ya Brazil pamoja na kwenye matangazo ya biashara, wakati akieleza alivyofurahi kutembea kwenye jukwaa la Sao Paulo Fashion Week.
Certas pessoas não tinham
Nilifurahi sana kutembea kwenye jukwaa wakati nikiwakilisha mavazi tofauti. Nilipata kufahamu zaidi mambo yanavyokuwa nyuma ya jukwaa, kwa kuwa mara nyingi tunatazama mambo kwenye jukwaa pekee. Mwanzoni nilipatwa na woga, lakini baadaye nilijawa na ujasiri.
Mwanafesheni huyo amevutia jicho la vyombo vya habari vya Brazil wakati akikisiwa kuwa miongoni mwa wale bora zaidi nchini humo, wakati akiwa mhamiaji anayeelewa umuhimu wa kuwakilishwa.
Sim, foi uma experiência.
Katika miaka ya nyuma ilikuwa vigumu kwa baadhi ya watu kufanya mambo fulani au hata kupata ajira pamoja na kuwa wanafasheni. Lakini sasa mambo yanabadilika na mimi ni mmoja wa watu waliofaidika. Ni suala linalotia motisha hasa kwa watu kama mimi katika kufuata ndoto zangu za kuwepo kwenye tasnia ya fasheni na kuwepo kwenye matamasha kama haya.
Basi kufikia hapo, mwanazulia jekundu au red carpet, popote ulipo, ndipo tunatamatisha show yetu wiki hii. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote ulipo. Basi hadi wiki ijayo, Kwa heri ya kuonana.